Wakati Mungu aliniumba, alipanga mpango wake kwamba mimi niwe jinsi nilivyo. Mbona sasa hamunithamini, mwaniona kama sifai? Sikuchagua niwe jinsi nilivyo, mbona nikitembea barabarani, macho mwanikazia, mbio mbio mwaniondokea, mimi ni kama nyinyi, mbona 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 ah, mbona. Msichana ni urembo. Sasa hii hata siwezi enda kwa public hivi, siwezi tembea anywhere, like imekuwa tu very hard, kila hakuna yani, mpaka hata niliacha kusocialize na watu juu every time nikiangalia watu naona tu kila mtu anataka kunijudge.
Hello, good people. Save a Life is at Nairobi County, a place called Utawala, Embakasi constituency. Na nimekuja kutembelea hii familia. And the reason why we are here is because of this young girl. Amekuwa mgonjwa kwa muda. Na the mama ananiambia ameng'ang'ana na yeye but pesa imekuwa shida, so matibabu imekuwa changamoto. That's why we are highlighting this story so that we can come together as one people and support. And my name is Joseph Moremi, and I hope this story will touch you so that we can transform these lives. As you know, our main business at Save a Life is transforming lives, saving lives. And I want to thank you. And as we say, service to humanity is service to God.
Ameniambia nimechoka, nimechoka mama. Sasa kama mzazi utasema nini? Utasema nini? Amesema amechoka. Si hata mimi ndio nitakuwa nimeafektiwa kabisa kama mzazi.
Mi nimechoka, it's better hata nikufe tu nimuondolee shida juu anateseka juu yangu. Sahii ako na ulcers juu yangu. Sasa unaona, alafu brother yangu alikufa, the only child mwenye tulibaki na yeye ndio mimi. Hii shida ilianza 2015, ilianza kama goosebumps hizi za baridi.
Tulo tu vitu tudogo tu.
Vitu tudogo. So in time imeenda ikiworsen ikiworsen.
Au ilianza hivi venye iko huku.
Inaenda tu ikiworsen ikiworsen kabisa. Kuna siku mama alijikakamua akanipeleka hospitali, nikapewa dawa. It was so expensive, lakini hakuna kitu ilinisaidia. Yani skin yangu tu ilienda tu kila kitu inaenda tu kideteriorate every time hata like hatuna uwezo ya kuenda hosi. Mtu anakuja na asema ati mwende Kenyatta, sijui mwende Kasino, sijui mwende wapi, lakini sasa unajua hiyo kitu, ile everything inahitaji pesa.
Pesa, yes. Hata kutoka hapa kwenda hiyo casino there is transport.
Exactly. Sasa unaona hapo ndio shida iko. Sa like sahi venye tu niko hivi huwa na envy. Kuna time natembea naona chokora naokota pipa, but skin yake iko soft kwa, yani mpaka anasema si wish hata ningekuwa chokosh, lakini nisikuwe hivi venye niko. Unaona kilema hana mguu, but unajaribu kujipea hope, lakini hakuna, yani mi sioni hope anywhere, yani like I've given up. Yeah.
It's quite sad. I'm almost shedding tears. Na venye Maureen anasema sometimes anaenda naona street child mahali, street kid mahali, mwenvi anaona I wish ningekuwa kama hule, anaokota pipa, anaokota takataka but ako sawa. But mi nakaa kwa nyumba but you can see vile life yangu iko.
You can imagine mtu akifika hapo. And this is the reality. This is what she's going through. It's quite sad. It's quite sad. But I know we can change this. We can change her story to a different story. Na maybe kuna mtu anasikiza hii story na angetaka maybe akusupport because we'll work with you. A Save a Life will work with you. What do you tell them? Anyone?
Mi Kenya tu ningeomba yani hata si do mostly like treatment. Yani treatment, yani nipate tu treatment nijue. You are Alpha
and Omega.
We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha
and Omega.
We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised.
Amazing, amazing, amazing. That is Save a Life for you. So let's come together and let's support this lady. She's really talented and I feel her. And saa zingine nikisikia story kama hizi navaanga viatu zake na feel mimi ni yeye. You know what she's going through, my friend, is quite, in fact she's strong. Si watu wengi wamefika penye amefika. She's strong. She's a fighter. She's a fighter. Penye amefika, I salute her. I salute her. Let's continue being that, a pillar on my shoulder, some people to lean on us. So let's come together and let's bring smile on her face. Isikuwe sasa that akiamka anaambia God, "Mbona nimeamka?" I want the next time you're coming here, anaambia God, "Thank you, thank you, because I'm a testimony. I'm a testimony." And I know this will be the testimony. She will be a testimony. And I know Save a Life, we have done this before, and I know we won't disappoint. Let's come together and let's transform her life. Thank you, and may God bless you. And for now, let's do something. Let's be a blessing to this girl, to Maureen. May God bless you.
Na ili kumsaidia Maureen, paybill namba yetu ni 600054, account name weka neno Save a Life, amount ni kile ambacho uko nacho, iwe ni shilingi 50, iwe ni shilingi 500, iwe ni shilingi 5,000. Jamani, zitatusaidia pakubwa sana katika kubadilisha maisha yake Maureen ambaye kwa hivi sasa anapitia dhiki. Kumbuka kuwa kumpa mwenzio sio kutupa, bali ni akiba ya mbeleni.